Kwamba sisi washabiki na wanachama wa Simba leo tumekosa kwenda kuangalia timu yetu, kuishangilia timu yetu. Unajua mshabiki ni mchezaji wa 12. Leo laiti kama tungekuwa uwanjani pengine tungeshinda kutokana na waibu amshamsha.
Ile amsha amsha. Kwamba leo sababu ya kupata matokeo haya amsha amsha zilikuwa hazipo.
Kwa hiyo yani nakupa sababu mojawapo kwamba leo laiti tungekuwa uwanjani tungeshangilia. Ndio maana mimi leo nawasihi sana washabiki na wanachama wa Simba kwamba tunapoingia uwanjani hususan mechi za kimataifa tuwe na nidhamu. Unajua mwandishi, leo tumepigwa faini, ina kosti timu na pia inatukosti sisi washabiki kukosa kuingia uwanjani, na pia inakosti wachezaji. Leo mchezaji anategemea uwanja ujae, washangiliwe, wapate morali, lakini hivi vitu vinapokosekana inaathiri sehemu mojawapo. Na hao kuna wengine ambao wanatumia nembo na wanavaa jezi za Simba. Nao tuwachukulie hatua za kinidhamu na kisheria.
Na wanaharibu.
Mojawapo ni MCHOME, mojawapo ni MCHOME. Wengine wanakuja wanaharibu brand ya Simba. Mwandishi, wanatuharibia brand sisi ya Simba, kwa sababu wanajumuika na washabiki, anavaa jezi ya Simba lakini anafanya maovu ambayo ina kosti timu. Kwa hiyo ni rai yangu
Muhindi, ukitazama kikosi ambavyo kimecheza hii leo na matamanio yenu ya kufika hatua ya nusu fainali klabu bingwa, unadhani mnaweza mkafika kweli?
mwandishi, matamanio yetu sio kufika nusu fainali, ni kulibeba kombe, kulibeba kombe tumletee Mheshimiwa Rais.
Kabisa.
Sawa? Sisi ndio timu ya kwanza tuwe tumletee kombe mheshimiwa. Ndio nia yetu na dhumuni letu.
Kikosi kinaweza.
Timu, kikosi kipo, kikosi ni kizuri sana. Tunamshukuru kwamba Fadlu ameondoka, lakini katuacha na kikosi kizuri. Sawa? Ila kasoro hizi ndogo niliyozungumza mwanzo mwandishi, ndio yanatakiwa kurekebishwa.
Mwalimu Fadlu kabla hajaondoka, miongoni mwa kauli yake alisema anakosa mchezaji mwenye X factor, mwenye uwezo wa kuamua matokeo hasa kwenye mechi ngumu kama za hii leo. Kwa upande wako unadhani ni kweli Simba imekosa mchezaji mwenye uwezo wa kuamua mechi ngumu kama za leo?
Hapana, mimi nakataa. Kwa sababu gani? Tunao namba 10 wengi. Yani Expector alikuwa anamtaka nani huyu Feitoto. Lakini tunao wachezaji kama Maema kamsajili huyu Ahoua yupo. Unajua mwandishi, wa wachezaji wetu ni wazuri, inachotakiwa umakini tu basi. Umakini ukiwepo, timu yetu ni nzuri. Timu yetu ni kufika fainali na pengine kulibeba kombe kabisa.
Muhindi, wapinzani ambao ni Yanga wanasema nyinyi mnasema hawachezi vizuri, lakini wao wanashinda goli nyingi. Vipi kwa upande wenu ambao mnashindwa hata kupata goli nyingi nyumbani?
Jana walicheza na timu ya Ndondo Cup.
Muhindi.
Timu ya Ndondo Cup.
Kwamba wale wanashiriki Ndondo Cup.
Wao walicheza na timu iliyofanana na Ndondo Cup. Mwandishi, tuwe wa kweli. Sio kwamba umevaa kijani basi wewe Yanga. Tuzungumze kimpira kwamba kiwango au timu kiwango ilichoonyeshwa. Uongee ukweli mwandishi, nikuulize, cha wale waliocheza utopolo na hiyo timu tuliocheza nayo Gaborone, ipi kina kiwango? Mwandishi, naomba unisaidie, yani uwe mkweli, kwa sababu umeniuliza swali na mimi nikuulize, uwe mkweli, timu gani ilikuwa na kiwango?
Kila timu ina kiwango kutokana na mpinzani wake,
Hapo utendei haki, hapo utendi haki. Unajua Gaborone United ni timu nzuri, ni mabingwa wa Botswana. Wale ni wakungaunga ndio wamecheza nao jana. Alafu washabiki wao wameruhusiwa kuingia uwanjani, lakini wanaingia watu 10. Na watu 10 hao walilipiwa na washabiki wa Simba.
kwamba mliwasaidia
Ndio maana yake.
wale hawaipendi timu yao.
Leo watu mnaruhusiwa, lakini bado attendance yenu inakuwa ndogo. Kweli mnajitolea na timu yenu? Yaani ni tofauti ya wao na sisi, ni tofauti kubwa.
Sawa, hapo hapo tuzungumze. Uitikio wa mashabiki. Licha ya kuwa mmezuiliwa kuingia uwanjani, lakini mmeifanya Coco Beach kuwa ya kwenu. Nini siri ya haya huu mwitikio wa mashabiki?
Unajua, umeniuliza swala zuri sana mwandishi. Unajua sisi wafia timu. Sisi tunapenda Simba kwa moyo na kwa dhati. Ndio maana utakuta pako hivyo.
Kwa sababu ya upendo na timu yetu. Sisi tuko na timu ikifungwa ifanyeje, tutapiga kelele, lakini hatutaiacha timu yetu, tofauti na wao.
Kwamba wao hawaipendi timu yao.
We uwanjani, si unaona uwanja unakuwa mtupu? Jana uwanja ulikuwa mtupu pale, eh? Yani ndo maana.
Beach. Of course tumeenjoy, lakini sio malengo yetu. Malengo yetu ilikuwa ni kwenda uwanjani tukawape sapoti vijana wetu, lakini tumeangalizia mpira hapa Koko kwa sababu ya adhabu ambayo tumepewa. Kwa hiyo basi, ndugu zangu wana Simba, mechi inayokuja tutaruhusiwa kuingia uwanjani kama kawaida. Adhabu yetu imekwisha, lakini adhabu hii ituache na somo, adhabu hii ituache na mafunzo, adhabu hii itufunze jambo la msingi, tuache kufanya vurugu viwanjani,
Mwanangu, sema mwanangu Ahmedi,
tuanze kujilinda wenyewe kwa wenyewe viwanjani. Ukimwona mtu ana shobo ya kutaka kuingia uwanjani, mnamkamata, mnamdhibiti na ikiwezekana mnamtoa uwanjani, kwa sababu kosa la mtu mmoja limetugharimu hii leo, tumeshindwa kwenda kuwapa sapoti wachezaji wetu.
ndio
Kwa hiyo tuna kila sababu ya ulinzi kuanza wenyewe kwa wenyewe majukwani.
wanatuponza, tunakuja kukaa baharini, sie wanatuponza, tunakuja kukaa
Na unakuta wengine hata sio Simba tu, wametumwa ya Simba, lakini anafanya hivyo makusudi kwa ajili ya kuharibu taswira ya Simba Sports Club.
ili tukae baharini, hatuwezi kukaa baharini.
Sasa ndugu zanguni wana Simba, sisi ndio tunakaa nao kule mzunguko, sisi ndio tunakaa nao kule VIPB na VIPA.
Ndio mwanangu Ahmedi, tunao tunajua,
Ukimwona mtu anawashawashwa, anawasha fataki, anataka kuingia uwanjani, tuanze kumdhibiti sisi ili tusikose tena nafasi ya kuingia uwanjani kuishangilia timu yetu.
ili atuponze. Mimi nitamtia ngumi ya mweno.
Lakini la mwisho ni faini ambayo tumetozwa shilingi milioni 200. Kwa hiyo ndugu zangu wana Simba, hebu tupambane ndani ya wiki hii tumalize faini hiyo ili mechi inayokuja turuhusiwe kuingia uwanjani.
Tunalipa, hatuna shida, tunalipa.
Namba za kuchangia tayari tumeshazitoa, twende tukachangie kwa pamoja, tulimalize hili jambo, adhabu hii ishe, mechi inayokuja tukutane pale Benjamin Mkapa.
Taja kwanza mimi mama Boko 2500. Ahmedi, mimi nitalipia 2000.
Pamoja na kwamba sisi tumefungiwa, hatujaingia uwanjani hii leo, lakini ni kama vile na wenzetu na wenyewe wamefungiwa jana, hawajakwenda uwanjani.
Ndio nalipa 2000, nalipa 2000.